Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahabihi ajma'in wa ba'd. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Qala Allah subhanahu wa ta'ala yas'alunaka 'anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na baada ya kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ni nafasi hii tena ya kutaka kuweka wazi kile kitu ambacho kina utata katika jamii ya Kiislamu, na si utata wa wale wasiosoma, ni utata mpaka waliosoma pia. Kwa jambo hili linakuwa lina utata, na ni kazi ya wale ambao Allah amewajalia kuwa na nguvu ya kuweza kuondoa utata huo. Utata uliopo ni mchimbuko wa mwezi, yani kuingia Ramadhani na kutoka kwa Ramadhani, pia kuingia mfungo tatu na kumalizika kwa hija. Kuna utata huu wa kuingia Dhulhijja na kumalizika kwa hija, itakuwa kuna siku yake ya kuweza kuweka wazi hilo, lakini leo nitajitahidi kutoa somo kwa utata huu, hasa katika matumizi ya hadithi hii ambayo inaitwa ni hadithi ya Kurayb. Hadithi hii ya Kurayb ina vipengele, tuseme vipengele vitatu ambavyo havijafahamika. Sasa kwa sababu vipengele hivi havijafahamika, kuwafikishia watu ujumbe kamili, mtu lazima utakwama na utaishia hapo tu. Kuna hadithi ya Kurayb, kuna hadithi ya Kurayb, utabakia hapo. Au utasema hilo kwamba Ibn Abbas alikataa mwezi wa Sham, ni hoja inatumika. Ibn Abbas alikataa mwezi wa Sham. Sasa kuonyesha watu kwamba hii ya Kurayb si hadithi, sababu Kurayb si sahaba, na hivyo hivyo hadithi hii haikusemwa ni Mtume, yani Mtume Muhammad maneno yake ndio hadithi. Sasa ipatikane hadithi ya Kurayb ni kitu ambacho kinaleta matatizo.
Kuraib ni mtumishi wa nyumbani kwa Ibn Abbas au nyumbani kwa mama yake Ibn Abbas. Mama yake Ibn Abbas anaitwa Ummul Fadli binti al-Harith radhiyallahu anha. Pia Ibn Abbas jina lake sahihi ni Abdallah Ibn Abbas. Abbas naye ni Ibn Abi al-Muttalib. Abbasi ni Abbas bin Abdul Muttalib na Abdallah bin Abdul Muttalib. Abdallah akazaa Muhammad bin Abdallah, Abbas akazaa Abdallah bin Abbas. Na maana kwamba tunazungumza kitu ndani ya kitu. Nini maana? Ni kwamba Muhammad bin Abdallah na Abbasi, Abdallah bin Abbas, hawa ni wanamama, ni watu wa nyumba moja, familia moja, tunasema kitovu kimoja. Sasa huyu Ibn Abbas mama yake ni anaitwa Ummul Fadli bintul Harith radhiyallahu anha. Alimtuma Kuraib kwenda Sham kwa Muawiya. Qal, akasema Kuraib, qadimtu Shama, nilikwenda Sham. Faqalaitu hajataha, nikatekeleza na kuzimaliza haja za Ummul Fadli ambaye ni mama yake Ibn Abbas. Wastuhilla alayya Ramadhan wa ana bisham, ukantokea mwezi wa Ramadhani nikiwa niko Sham. Faraaitu alhilala lailata aljumaa, nikauona mwezi usiku wa Ijumaa, yani Jumaa Alhamisi kwa mkia Ijumaa. Thumma qaddimtu almadina, kisha nikaenda Madina fi akhiri ashahri, mwisho wa mwezi. Fasalani Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, akaniuliza Abdullah bin Abbas yale yatumwa kwa Muawiya. Thumma dhakara alhilala, kisha Ibn Abbas akauzungumza mwezi. Faqala, akasema haya ni hii ni habari ya maelezo ya Kuraib. Akasema Ibn Abbas kumuuliza Kuraib, mata raaitumul hilala, lini mliuona mwezi? Kuraib asafakutu, nikamwambia raainahu lailata aljumaa, sisi tumeuona usiku wa Ijumaa, yani Alhamisi kwa mkia Ijumaa. Faqal, Ibn Abbas akasema kumwambia Kuraib, anta raaitahu, wewe uliuona? Faqultu naam, nikamwambia ndiyo niliuona. Waraahu nasu, na watu waliuona. Wasamu, wakafunga. Wasama Muawiya, na akafunga Muawiya. Faqal, Ibn Abbas akasema kumwambia Kuraib, lakinna raainahu lailata sabti, lakini sisi tuliuona usiku wa Jumamosi, yani Ijumaa kwa mkia Jumamosi. Fala nazalu nasumu, hatutaacha kuwa tunafunga hata nukmila 30, mpaka tukamilishe siku 30, au narahu, au tuuone kabla siku 30. Faqult, nikasema kumwambia Ibn Abbas, awala taktafi biruyati Muawiya wa siyamihi, haikutoshi kuona kwa Muawiya na kufunga kwake? Faqal, Ibn Abbas akasema la, Hapana. Hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Hadithi yasomeka hivyo. Je, kama yasomeka hivyo inakuwaje? Ndio tutasema kwamba lazima iwe wazi katika nukta tatu hizi au nne katika maelezo haya. Maelezo ya kwanza ambayo ndio kwenye utata, Kuraibu anasema nilikwenda Sham nikamaliza haja za yule Ummul Fadhl, ukantokea mwezi wa Ramadhani nikiwa niko Sham. Faraaitu lhilala lailata juma, nikauona mwezi usiku wa kuamkia Ijumaa. Kisha thumma qaddimtu almadina fi akhir shahri, kisha nikaenda Madina, nikafika Madina mwisho wa mwezi wa Ramadhani. Hapa ndipo kuzingatia kwamba alikuja kutoka Shamu kwenda Madina mwishoni mwa Ramadhani, hakuja mwanzo mwa Shawwal, alikuja mwishoni mwa Ramadhani, kwa maana Ramadhani ilikuwa bado haijamalizika, ni mwishoni, ima 28 au 29, lakini ni mwishoni mwa Ramadhani. Fasalani Abdullah ibn Abbas, Ibn Abbas akaniuliza. Kuraibu anasema Ibn Abbas akaniuliza habari ya aliyotumwa ni Ummul Fadhl. Thumma dhakara alhilal, kisha baada ya kumjibu yale nilotumwa akazungumza mwezi. Ibn Abbas wakala akasema, mata raaitumul hilal, lini mliuona mwezi? Swali, kwa nini anauliza lini mliuona mwezi? Nukta ya pili hiyo. Kwa nini anauliza lini mliuona mwezi? Ni kwamba hakupata taarifa, ndio anamuuliza lini mliona mwezi kule Sham. Hakupata taarifa. Naamini angepata taarifa asingeuliza. Walipishana siku moja au mbili. Kwa nini wapishane siku moja au mbili? Ni kwamba taarifa hazikufika kwa nani? Kwa Ibn Abbas za kuonekana mwezi Sham. Kwa hiyo haitakuwa ni hukumu kwa mtu kuacha kupokea habari kwa kutumia hoja hii. Maana Ibn Abbas anauliza lini mliuona mwezi, ni wazi kwamba hakupata taarifa, tofauti na mtu aliyepata taarifa akakataa. Maana kama angeambiwa bwana, siku ile mwezi ulipoonekana kule Sham, akaletewa taarifa, bwana, una habari mwezi umetoka huku, akakataa, akasema ndivyo tulivyoambiwa ni mtume hivi, ndio ikawa sasa ni hoja itumike kwa mtu kupewa habari. Akasema Ibn Abbas alikataa mwezi wa Sham. Hakuna dalili ya Ibn Abbas kukataa mwezi wa Sham kwa sababu hakupata taarifa. Ndio maana akamuuliza lini mliuona mwezi. Pili, mazungumzo yao Kuraibu na Ibn Abbas ni Ramadhani iliingiaje, si Ramadhani itatokaje. Sio mazungumzo yao. Mazungumzo ni kwamba je, mliuona lini mwezi wa Ramadhani? Yani kutoka mfungo mosi, yani mfungo Shaabani kuingia Ramadhani. Sasa mazungumzo yao Kuraibu na Ibn Abbas ni Ramadhani iliingiaje, si Ramadhani itatokaje. Akasema Kuraibu kumwambia Ibn Abbas, raainahu lailata juma, sisi tuliuona usiku wa kuamkia Ijumaa, yani Alhamisi kuamkia Ijumaa siku. Narudia pale pale pafahamike, Mjadala ni Ramadhani imeingiaje, Ramadhani iliingiaje, si Ramadhani itatokaje. Kinachojadiliwa hapa Ramadhani kwamba iliingia vipi, iliingia hivi. Ibn Abbas akarudi kumwambia Kuraibu, anta raaitahu, wewe uliuona? Fakultu, nikamwambia naam, ndio niliuona. Waraahu nas, na watu wakauona. Fasamu, wakafunga. Wasama Muawiya, na akafunga Muawiya. Ishara ndugu zangu, sasa mpaka hapa inaonyesha kinachojadiliwa, sauti ndogo, kinachojadiliwa ni Ramadhani iliingia vipi. Si hoja kwa mtu ambaye anapewa taarifa ya Ramadhani kutoka akatumia hoja hii. Si hoja ya mtu ambaye kapewa taarifa mwezi tumeuona sasa hivi hapa akatumia hoja hii, kwa sababu hapa tatizo kubwa, Ibn Abbas hakupata taarifa mwanzo wa Ramadhani ilivyoingia. Faqala, akasema Ibn Abbas, lakinna raainahu lailata sabti, lakini sisi tuliuona usiku wa Jumamosi. Hii kusema sisi tuliuona usiku wa Jumamosi, bado tunarudia pale pale, kungoja mpaka Jumamosi akaja akaangalia mwezi, hakuwa na taarifa. Kwa hiyo basi, fala nazalu nasumu hatta nukmila 30, hatutaacha kufunga mpaka tukamilishe 30, au maana au tutafungua narahu, wakati tukiuona. Ibn Abbas kakaa, kama hawatauona wataendelea kwenye 30, wakiuona wataacha kuendelea mpaka 30. Faqultu, Kuraibu akasema, nikamwambia Ibn Abbas, awala taktafi biruyati Muawiya wa siyamihi, haikutoshi kuona kwa Muawiya na kufunga kwake? Faqal, akasema Ibn Abbas, la, hapana. Mashekhe wanashika hapa hapa, naona Ibn Abbas kasema la, kakataa mwezi wa Shamu. Kakataa mwezi wa Shamu upi sasa? Manake ni 28 ya Ramadhani au ni 29 ya Ramadhani. Ramadhani ishafungwa kuanzia mwezi mosi mpaka ifike 29, habari hana kwamba kule ulitokaje. Sasa leo aambiwa kakataa mwezi wa Shamu. Kakataa vipi na wakati bado haijakuwa taarifa kwamba umetoka wa Shawwal, haijakuja taarifa wala bado Shawwali haijamalizika. Yule Kuraibu asema nikaja mwishoni mwa Ramadhani, kuonyesha bado Ramadhani haijamalizika. Ibn Abbas anasema la, hapana. Sasa hii hapana, ndugu zangu Waislamu, ndio ambayo inatatiza mashekhe wengi na wasikilizaji wanakubali na hilo kwamba je, naona nikataa? Hapana. Hakadha amarana Rasulullah, nasema hivi hivi ndivyo Mtume wa Mwenyezi Mungu alivyotuamrisha hivi. Vipi tukamilishe 30 au tuuone? Ndivyo Mtume alivyoamrisha, lakini alisema la. Sasa tuangalie hii la, hukumu ya nahau ya kilugha, ya kaida lugha, wanasema kuna jumlatun ismiyatun fi'liyatun manfiya, jumlatun ismiya alfi'liyatun manfiya. Jumla ikija na swali na kukanusha, wewe ulioulizwa kama umekubali wakanusha. Jumla ikija na swali na kukanusha, wewe ulioulizwa kama unakubali unakanusha. Mfano, Mwenyezi Mungu anasema Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Mulk, kullama ulqiya fiha fawjun, kila likitiwa ndani ya jahannam kundi, sa'alahum hazanatuha, Askari wa motoni wanauliza wale wanaoingizwa kwenye jahannam, alam ya'tikum nadhir? Swali la kanusha, alam ya'tikum nadhir, hamkujiwa ni mwonyaji? Swali kumeingia alamu hapa ya kukanusha, alam ya'tikum nadhir, hamkujiwa ni mwonyaji? Ukikubali na wewe wakanusha, ndio akasema bala, alikuja mwonyaji. Tuko Waislamu pamoja, sio? Ni kwamba narudia, swali likija kukanusha, wewe uliulizwa, ukikubali na wewe wakanusha, ndio kukubali kwake. Ukikubali moja kwa moja bila kukanusha, ni kwamba umekataa. Sasa Allah anasema kullama ulqiya fiha faujun, kila likitiwa ndani ya jahannam kundi, qala lahum khazanatuha, wale askari wa motoni waambia wale wanaotiwa motoni, alam yaatikum nadhir, hamkujiwa ni muonyaji? Swali la kanusha. Wale wakasemaje? Bala, maana kwamba walikuja. Haya, Nabii Ibrahimu alayhi salam anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi arini kaifa tuhyi almauta, e Mola wangu wa haki, nionyeshe namna unavyowafufua wafu, nionyeshe. Allah anamwambia Ibrahim, awalam tu'min, huamini? Ibrahim akasemaje? Bala, hapana. Ni kwamba swali likikanusha, wewe kama unaulizwa swali umekubali, wakanusha na wewe. Ndio kaida na kanuni za lugha ya Kiarabu. Ndio maana Kuraibu anamwambia nani Ibn Abbas, awala taktafi biruyati Muawiya wa siyami, haikutoshi kuona kwa Muawiya na kufunga kwake hakutoshi? Faqala la, inatosha. La, kama angesema hapa, angesema ndio, ni kwamba haimtoshi. Ndio kanuni za lugha. Pia tuchukue Kiswahili, kwa Kiswahili mfano ni mwanao au ni ndugu yako au ni jamaa yako yoyote, amekukosea ukamgombesha, alafu yule mtoto wako ukamwambia mimi sio baba yako, akisema ndio sie Ili wewe ndiye atasemaje? Hapana. Sasa Ibn Abbas kakataa mwezi wa Sham, na kanuni ziko hivyo za kilugha, za Kiswahili, za Kiarabu, ziko hivyo. Sasa Ibn Abbas alipoulizwa ni Kuraibu, awala taktafi, maana swali linakanusha, awala taktafi biruyati Muawiya siyami, haikutoshi Muawiya ameona amefunga, haikutoshi? Akasema la. La, angesema ndio ni kweli kwa haimtoshi, lakini akasema la, ni kwamba inanitosha. Sasa tufanyeje? Tupo Waislamu, ni kwamba sasa afanyeje? Maana ni siku, sio maembe. Ina maana kama huyu ana maembe 100 na ana 50, huyu ana 50, ili uende sawa sawa 50 afanyeje? Ampe huyu mwenzake. Ni maembe, ni siku sasa, mwezi 29 na mwezi 28. Ilikuwa Ibn Abbas afanyeje mpaka aonekane amekubali mwezi wa Sham? Ndio ambaye tungoje utakavyotoka. Tuko Waislamu, tungoje utakavyotoka. Ndio akasema au narahu, au tuuone. Swali, ulitoka na hisabu ya Shamu? Ibn Abbas akakataa. Hadithi imeweka wazi hivyo, na maana kwamba je, yule Ramadhani mfungo mosi ulitoka na tarehe ya Sham? Ibn Abbas akakataa. Hadithi imeweka wazi hivyo? Hakuna. Je, ulitoka na hisabu ya Madina? Ibn Abbas akakataa? Hapana. Sasa usul fiqh wanasema Mata ujida al-ihtimal batala al-ihtijaju bihi, kukipatikana ihtimali, huenda huenda huenda, hoja inakufa. Tuko Waislamu, yani huenda alitoka na hesabu ya Shamu akakataa, huenda alitoka akakubali, huenda. Mata ujida al-ihtimal batala al-ihtijaju bihi, kukipatikana ihtimal kwamba huenda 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 huenda, hoja inafanyaje? Inakufa. Kwa hiyo hoja hii haitumiki katika masuala ya kupokea mwezi. Hoja Ibn Abbas haitumiki kwa sababu hakuna ukweli kwamba je, ulitoka na hesabu gani? Maana Ibn Abbas anasema tutafunga mpaka utakavyotoka. Sasa je, ulitoka na hesabu gani? Ya hadithi ya kuweka wazi. Kwa hiyo sasa kuna ihtimali. Usul fiqh wanasema hivyo kwamba mata ujida al-ihtimal batala al-ihtijaju bihi, kunapopatikana ihtimali basi hoja inakufa kwa sababu ni ihtimali, huenda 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 huenda, hakuna. Kwenye hadithi kuna kitu nakiita aslul hadith au nisbatul hadith au hukumul hadith. Asli ya hadithi inaangaliwa, asili ya hadithi ni nini? Ni ipi? Ni kitu gani asili ya hadithi ni hii? Nisba ya hadithi ni ya nani? Nisba ya hadithi ni Abu Huraira mathalan. Je, hukumu hadithi? Hukumu hadithi ni kukata mikono. Sasa hii ni nisba ya nani? Hadithi hii nisba yake ni ipi? Asili yake ni ipi? Je, hukumu yake ni nini? Imetoa hukumu gani? Kwamba watu wasifunge na mwezi wa mbali? Haikutoa hukumu. Je, ina nisba gani? Nisba yake ni ya nani hii hadithi? Kaipokea nani? Haina. Je, asili ya hadithi ni ipi? Kwa hiyo ikikosekana vitu vitatu hivyo ni kwamba hadithi nakufa au maneno nakufa, kwamba si hadithi. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu amejitangaza innama, yani si vinginevyo, bu'ithtu mualliman, nimeletwa mimi ni mwalimu. Sasa kama ni mwalimu, je, kafundishaje? Mtume Muhammad salama kafundisha vipi ule ualimu wake? Mtume alikuwa anafundisha kwa namna ya watu walivyo. Akifundisha wasomi anazungumza nao vile vile kisomi, akizungumza na watu si wasomi anazungumza nao vile vile si wasomi. Mfano, siku moja Mtume Muhammad aliuliza maswahaba, leo ni mwezi ngapi? 26. Baada ya siku ngapi? Baada ya siku 4. Mtume asema si hivyo, akafanya hivyo, washahru hakadha, 10. Alafu akasema tena ashahru hakadha, ni ngapi? 20. Alafu akakunja kimoja hiki akasema ashahru hakadha, mwezi ni siku ngapi? 29. Kwa nini mwezi ni siku 29? Inatokea mwezi kuwa siku 29 kwa sababu gani? Siku moja Mtume Muhammad salama aliapa, hadithi sahihi katika Bukhari na Muslim, mimi baadhi ya wake zangu sitaingia majumbani mwao kwa muda wa mwezi mmoja. Kweli kakaa mpaka siku 29 akenda nyumbani zile, akaambiwa, ya Rasulullah, wewe uliapa kwamba hautaingia nyumbani kwa wake zako kwa muda wa mwezi mmoja, leo ni 29. Mtume asema inna shahra tis'atan wa tis'i wa ishirina yauma, mwezi ni siku 29. Yaani leo nimemaliza mwezi kwa sababu mwezi ni siku 29. Ndugu zangu Waislamu, haya ni mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuzungumzia watu kwamba kiasi cha mwezi ni kipi, ni hiki.
Siku 29. Watahqiqu anna ru'yata alhilal fi baladin wahidin yakfi fi thubuti alhilal fi kafati albilad. Katika hakika kuonekana kwa mwezi katika mji mmoja inatosha katika miji mingi katika kuthibiti kwa mwezi, ma adami al-ikhtilaf fil afaq, pamoja na kukosekana ikhtilafu katika afaq. Yani hakika ni kwamba maneno haya ya kwenye kitabu kinachoitwa Al-Fiqhu Al-Madhahib Al-Arba'a, anasema Sheikh, watahqiq, na hakika hasa, anna ru'yat al-hilal, hakika kuonekana kwa mwezi, fi baladin wahidin, katika mji mmoja, yakfi fi thubuti al-hilal, inatosha katika kuthibiti kwa mwezi, fi kafati biladi, katika miji yote. Sheikh anasema wal ikhtilafu al-ijtihadiyu, na hii ikhtilafu ya kujitahidi, fabayyana lana anna man sha'a al-ikhtilafu fi mas'alati al-ikhtilafi fi al-afaq huwa ijtihadu al-fuqaha. Tubainikia kwamba kuzuka kwa ikhtilafu katika masala ya ikhtilafu katika pande zote ni jitihadi ya kiwanazuoni, si jitihadi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala si jitihadi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapana, ni jitihadi kwa wanazuoni. Ndio wameleta kwamba lazima watu wapatane matlai, watu wapatane hivi na hivi na hivi na hivi, lakini ikhtilaf hakuna katika kutoka kwa mwezi na kuchunguka kwa mwezi. Ndugu zangu Waislamu, na maana kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akipokea vipi habari za mwezi. Pia ifahamike kwamba Mtume Muhammad salama umri wake alifunga miezi 9, yani miaka 9, Ramadhani 9. Katika Ramadhani 9 zote hizo aliuona kwa jicho lake ni mwezi mmoja, mwaka mmoja. Lakini zote 8 anaambiwa tu mwezi umetoka, fungueni, mwezi umetoka, fungueni. Mwaka mmoja Mtume Muhammad aliuangalia mwezi 29 Shaaban, mwezi haukutoka. Wakaamka asubuhi ni 30 Shaaban. Kwa ugumu wa mawasiliano, kwa kiza kinene cha kimaendeleo, mpaka inafika saa 10 watu ndio wanakuja kutoka kwa walikoona mwezi, wanafika kwa Mtume Muhammad saa 10 za jioni. Mtume akaambiwa ni wale mabwana, sisi tuliuona mwezi jana. Mtume hakuuliza ilikuwaje, kuna nini, kuna kitu gani, mbona hamkuleta taarifa? Hapana. Kwa kuelewa ugumu wa safari akawauliza, mwakiri Mwenyezi Mungu ni mmoja? Ndio. Mwakiri Muhammad ni mtume wake? Ndio. Haya, Bilali, waambie watu wasile tena hivi sasa, wafunge. Kwa nini? Kwa sababu kila utakapopata habari mwezi umetoka sehemu moja, basi ni kwamba umetoka dunia nzima. Ndivyo mtume alivyokuwa sallallahu alaihi wasallam. Hivyo hivyo mtume aliangalia mwezi wa Ramadhani 29 hakuuona mpaka inafika asubuhi saa 10 tena wanaingia watu waliotoka walikoona mwezi kwa miguu, wanakuja pale, ya Rasulullah, si tuliuona mwezi jana? Tuliuona mwezi jana, ndio. Nakiri Mwenyezi Mungu ni mmoja, ndio. Nakiri Muhammad mtume wake, ndio. Bilali, waambie watu wafungue, taswali Idi kesho. Kwa sababu nini? Idi inaswaliwa asubuhi, swali Idi kesho. Hii ndio utaratibu wa mtume ulivyokuwa, kuonyesha kwamba mwezi ni mmoja. Sasa hii hukumu ya kutafuta mwezi kwamba ni mwezi ngapi Leo tuangalie mwezi kwa namna gani, utoke kwa namna gani. Shekhe wanasema kwamba hizi ni ikhtilafu za wanazuoni, si ikhtilafu za Mtume Muhammad kwamba alikuwa vipi, alikuwaje, alikuwaje. Hukumu iltimasi alhilal yuftaradu ala almuslimina fardhu kifaya an yaltamisu alhilala fi ghurubi yaumi tasi wal 20 min Shaaban, yani kuna faridhishwa fardhu kifaya kutafuta mwezi wa Ramadhani tokea kutua kwa jua kwa mwezi 9 29 Shaaban na vile vile 29 Ramadhani, hata yatabayanu amra saumihim wa iftarihim, mpaka iwabainikie wao jambo la kufungua kwao na kufunga kwao. Alfiqh wal madhahib al arba'a. Maneno haya yako kitabu kinaitwa Alfiqh al Madhahib al Arba'a, juzu ya kwanza ukurasa wa 480. Sheikh, labda utayakuta hapo, utayaona yapo kwamba kuna faridhishwa juu ya Waislamu fardhu kifaya. Fardhu kifaya ina maana kwamba wakiuangalia wawili wakiuona inatoshelezwa kwa watu wote, wakiuangalia Tanga wakiuona ni dunia nzima inawatosheleza. An yaltamisu alhilala fi ghurubi al-yawmi tasi, kuutafuta mwezi katika kutua kwa jua siku ya 29 min Shaaban wa Ramadhan, 29 Shaabani kuingia Ramadhani au 29 Ramadhani kuingia Shawwal, hata yatabayanu amra saumihim, mpaka iweke wazi, iwakalie wazi jambo la kufunga kwao na kufungua kwao. Maneno haya kwenye kitabu Al-Fiqh wal Madhahib al-Arba'a juzu ya kwanza ukurasa wa 480 utayakuta hapo. Hii nini maana? Ni kwamba ndugu zangu Waislamu, hakuna mwezi wa 30 ila kwa matatizo. Mwezi ni siku 29, na narudia hili jambo, nalirudia kulisema kwamba kwa Tanzania wengi wao wamesoma shule Tanzania. Nikisema Tanzania nina maana kwamba ndio nilio na hakika nao. Huko kwingine inawezekana wengi hawakusoma shule au ni wengi ni wote wamesoma shule, lakini nasema Tanzania wengi wamesoma shule na wengi walikuwa wanasoma hivi. Vipi? Ukienda Maka, ndani ya msikiti wa Maka kuna Al-Kaaba. Kwenye Al-Kaaba kuna jiwe jeusi. Katika moja ya nguzo za hija ni kuizunguruka Al-Kaaba mara saba, lakini ukizunguruka Al-Kaaba mara saba unaanza kwenye lile jiwe, lakini linakuwa kushotoni, lile jiwe linakuwa kushotoni. Nazunguruka mara saba, usiende kuliani, kushotoni. Kwa hiyo kama ukushotoni hivi ukizunguruka hivi, ukifika huku, aliye huku ndiye atakayeona Al-Kaaba mwanzo, kwa sababu ukishakuwa huku Al-Kaaba itakuwa huko huku na huku. Na hivyo hivyo yasomwa huko mashule kwamba dunia inazunguruka jua, na kuzunguruka jua dunia ni kushotoni, na mwezi unazunguruka dunia. Mwezi unazunguruka dunia siku 28, zunguruka dunia siku 28. Siku 28 jua, yani astaghfirullah, mwezi unakuwa katikati ya dunia na jua. Siku 29 mwezi unaanza mzunguruko wake wa kwanza kuzunguruka dunia ni kushotoni. Kwa hiyo mwezi ukienda kushotoni kwa dunia, aliyoko magharibi ataona mwezi mwanzo. Jua dunia astaghfirullah ikienda kushotoni kwa jua ni mashariki, atakayeona mwanzo jua ni mashariki. Allah anasema sunnatullah, huo ni mwenendo wa Mwenyezi Mungu ashaupanga. Walan tajida li sunnati llahi tabdila, Hautakuta mwenendo wa Mwenyezi Mungu kubadilika, utakwenda hivyo, kwa maana kwamba siku zote daima dumu, aliyoko mashariki ataona jua kwanza, aliyoko magharibi ataona mwezi kwanza. Hivyo ndivyo Mungu alivyopanga. Kwa hiyo basi Allah anasema subhanahu wa ta'ala kwamba walqamara qaddarnahu manazil, mwezi tumeukadiria manazil. Manazil ni ule mzunguruko wa mwezi kuzunguruka dunia, ndio manazil. Kinyume tunavyoelewa sisi manazil, manazil sisi ni kuangalia kutunga nyumba, utakwenda walini saa ngapi, muda gani? Hapana, manazil ni dunia, inaitwaje, jua kuzunguruka dunia. Labda nikimalizia mada yangu niache nafasi ya maswali ili mada ipanuke. Ukienda hospitali, daktari anakupa dawa. Hizi dawa katumie mwezi mmoja. Unachukua dawa unakuja kutumia mwezi mmoja. Mwezi una wiki ngapi? Na wiki 4, na kila wiki moja ni siku 7. 4 mara 7 ni 28. Kwa hiyo ndio 28 mwezi umekamilika. Ule mwezi mchimbuko unakuwa katikati ya dunia na jua. Ndio makafiri wa Maka wakamwambia Muhammad, kwa nini mwezi unakuja unatoka mwembamba, mchanga unakuwa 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 mpaka vile vile, kuna nini? Allah akamwambia Mtume Muhammad, yasalunaka anil ahilla, watakuuliza Muhammad katika miezi miandamo, kul hiya mawaqitu linnasi wal hajj, waambie hivyo ni kwa sababu ya kujua watu wakati nyakati zao na kujua wakati wa hija. Nyakati utazijuaje? Utazijua kwa mchimbuko wa mwezi katika mazunguruko yake Mungu alivyokupanga Subhanahu wa Ta'ala. Na hivi ndugu zangu sana ndivyo ilivyo, na tunamalizia, tunarudia tena kwa muktasari ya hadithi ya nani, Kurayb, kwa muktasari kwamba hadithi kawaida mpaka iwe na nisba. Nisba. Sasa shekhe yote atueleze nisba ya hadithi ni nini ili hadithi ipate nafasi. Kama haina nisba yoyote, basi hadithi hii si hoja ya kuitumia. Pia hadithi lazima iwe na asili. Je, asili ya hadithi hii ni nini? Shekhe yote ili aweze kuitumia hadithi hii, basi atueleze asili ya hadithi hii ni kitu gani. Hadithi iwe na hukumu. Je, hukumu hii ni ipi? Kwa sababu hadithi hii haikuweka wazi, kama narudia, haikuweka wazi kwamba Ibn Abbas aliambiwa mwezi wa Shawwali umetoka akakataa, haielezi hivyo. Sasa unaipa hukumu gani? Sasa shekhe yote atoe vitu vitatu hivyo katika hadithi hii, kwamba alete nisba ya hadithi, alete asili ya hadithi, au aeleze hukumu ya hadithi ni ipi. Ndiyo sasa watu washikamane. La sivyo, nasema kwamba mata ujida al-ihtimal batala al-ihtijaju bihi, popote patakapopatikana ihtimali. Ihtimali ni kwamba je, Ibn Abbas alipewa taarifa mwezi umetoka wa Sham akakataa? Hapana. Alipewa taarifa kumi na kitu gani akakataa? Hapana. Kwa hiyo hoja inakuwa imekufa, na kama hoja imekufa, sasa tushike hoja gani? Mtume Muhammad anasema kwamba fasumu sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, yani fungeni wakati ukionekana. Imamu Shaukani anasema hii lamu hapa li sumu li, anasema ni ya wakati, ni ya taaqit, yani fungeni wakati ukionekana. Sumu liruyatihi, fungeni wakati mwezi ukionekana. Wa aftiru liruyatihi, fungueni wakati mwezi ukionekana. Kwa hiyo hii lamu si ya jari kama anavyosema Imam Shaukani kwamba ni ya taaqit, wakati ukionekana. Ningependa nikaishi hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni kwa maswali inshallah.
Kuna mwenye swali labda? Naam, naam,
Kwa ufahamu wangu naona kama tunakusudia hawa maimamu ambao tunawategemea kuwafuata.
ndio.
Je, katika hawa maimamu wetu wanne ambao tunawategemea, Imam Shafi, Maliki, ni wapi walikubaliana hoja hii popote wakapoonekana mwezi, na ni wangapi waliosema kwamba labda kila mmoja afuate haya mpaka kupatikana hizi khilafu za wanachuoni?
Ni kweli kama nilivyosikia kwamba tukisema wanazuoni ni maimamu wakikhtalifiana maimamu, kwanza kuna taarifu ambayo watu wengi wanashindwa kuielewa. Taarifu gani? Wakati wa maimamu, imamu wa kwanza ni Imamu Abu Hanifa, alafu Imam Malik, alafu Imam Shafi, alafu Imam Ahmad, walikuwa wakipishana hivi. Hadithi hazikuwa pamoja kama leo zilivyo. Leo kuna Bukhari na Muslim, kuna Bukhari peke yake, kuna nini, kuna kitu gani kama hiki hapa. Hiki ni kitabu Al-Lu'lu' wal Marjan fima ittafaqa minhuma shaykhan, yani ni Lulu na Marjani katika hadithi ambazo wamekubaliana Bukhari na Muslim kwamba ni sahihi, wamekubaliana. Hizi hapa. Sasa huwezi kusema ni hadithi sikuipata, lakini Malik nani Abu Hanifa ni kwamba wakati wao walikuwa hadithi ziko pamoja kama hivi. Pale walipopata hadithi yao waliacha, walipokosa hadithi walijitahidi, lakini wakatoa maelezo. Fa idha wajadtum fi kitabi, mkikuta kwenye kitabu changu khilafa rasulillah, kinyume na kauli ya Mtume, fadau ma qultu, acheni niliyosema mimi. Kwa nini? Kwamba wao walio hadithi bado haziko pamoja. Kivi na sasa hadithi ziko pamoja. Kuna hadithi gani utaitafuta uikose? Huwezi ukaikosa. Sasa basi Abu Hanifa anasema kwamba fa idha qultu qawl, nikisema kauli yoyote, wa kitabu Allahi khilafu, na kitabu cha Mwenyezi Mungu kinyume na kauli yangu, kitabu Rasulillah, ni kauli ya Mwenyezi Mungu na iko kinyume chao, fadau ma qultu, acheni niliyosema. Nikisema kauli ikiwa kinyume na kauli ya Mtume yangu iacheni. Nikisema kauli yangu kinyume na kauli ya sahaba yangu iacheni. Yani wametoa nafasi hiyo. Kwa nini? Kwamba kipindi chao walikuwa hadithi haziko pamoja, lakini leo hadithi ziko pamoja na waagizwa, nenda kitabu fulani kaangalia hadithi fulani, hutaki tu hiyo sasa lakini maimamu walijitahidi, na imamu ambaye amekataa ni Imam Shafi peke yake, lakini maimamu watatu wote wamekubaliana kwamba mwezi ukitoka popote pale duniani basi ni mwezi umeingia, na watu wakubaliana hivyo. Ila Shafi peke akasema hapana, itakapokuwa mwezi umetoka katika nchi ambazo machimbuko yao ni tofauti, basi kila mmoja afunge kivyake. Hiyo ni kauli ya nani? Shafi. Je, tukipiga kura Shafi yuko peke yake, ameshindwa ni jamhuri. Kwa hiyo hao watatu ni jamhuri. Kwa hiyo jamhuri imehukumu hivi, kwa sababu Shafi peke yake hawezi kuwa. Wangekuwa wale wawili wawili akakataa ndio matatizo, lakini watatu wako pamoja, Shafi yuko peke yake. Sasa hii inaonyesha jamhuri imekubali. Unaona? Sasa Shafi peke yake ndio kakataa, sema mwezi ukitoka popote pale, sharti iwe ulipotoka na pale watu habari zimewafikia, machimbuko yao ni mamoja. Sasa haya, sisi na Iringa machimbuko yetu ni mamoja? Hapana. Sisi na Bukoba machimbuko yetu ni mamoja? Hapana. Sasa mbona tukubali? Ukitoka Iringa tukubali, ukitoka Mbeya tukubali. Sisi na Saudia machimbuko yetu ni mamoja, lakini tukakataa kutoka Saudia, lakini sisi na Saudia machimbuko yetu ni mamoja. Sisi na hapa ni Kenya machimbuko yetu ni mamoja, lakini sisi na Mbeya machimbuko mbalimbali, na hivyo hivyo na Iringa mbalimbali na Bukoba mbalimbali, lakini tukubali. Sasa hii kauli ya Shafi peke yake, lakini maimamu wote watatu nakubali kwamba mwezi ukitoka popote pale Basi ni dunia nzima mwezi umetoka, watu wafunge mpaka. Nieleweka sio? Nyongeza. Naam.
Naam Shekhe, kuna swali hapa.
Naam.
Inasemekana kwamba hawa waliokuja kwenye na mwezi wa kimataifa, kwa maana kwamba tufunge kwa kuonekana popote pale mwezi, walikuja wakawakuta watu wana rai zao, wana rai hii ya kitaifa, na wamekaa wanafanya mambo yao kiutulivu.
Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa hawa wengine wamekuja na rai nyingine ambayo imekuja kuwagawa Waislamu, lakini pia na kuleta zaza, kuleta mfadhaiko mpaka Waislamu wanaonekana si wamoja. Sasa leo umebainisha kwamba hii ndio kauli yenye nguvu kwa mujibu wa dalili ulizoweza kuzitoa.
Ndio.
Unatuambiaje sasa? Je, hapo mwanzo ilikuwa kauli hizi hazijulikani? Au je, ni kweli kwamba hao watu wa kauli hii ni kama ndio ni watu wa bid'a, yani ndio wamezuka? Mwanzo ilikuwa kauli ya kufungua kwa kitaifa ndio ilikuwa ina nguvu na ndio ilikuwa imezoeleka hapa Tanzania, tuzungumzia Tanzania. Je, ilikuwa ni hivyo kweli?
Ni kweli, na nasema ni kweli kwa sababu gani? Kwamba kawaida ya dini ya haki siku zote ikija mahali lazima itakuja gawa watu. Hivyo ni vile Mtume Muhammad kabla hajabashiriwa kuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu Taala, watu wa Maka walikuwa kitu kimoja, wenye ukafiri wao walikuwa kitu kimoja pamoja, walikuwa wakiabudu masanamu pamoja, walikuwa wakifanya pamoja. Lakini mtume alipokuja ikatokea nini? Katuka zaza pasuko, waliomkubali mtume wakawa haabudu masanamu wala kama hivyo. Kwa Mtume Muhammad amekuja gawa watu, anaambiwa hivyo. Lakini si kweli kwa Muhammad kagawa watu, ni watu kukataa kufuata haki. Na hivyo hivyo mwanzo alikuwa ni wakati wa kiza kinene. Wanielewa sio? Kiza kinene ni kwamba ilikuwa kupata habari hapa mwezi umetoka Mnyanjani, kupata habari hapa Tanga ilikuwa ni vigumu. Kama mwezi umetoka hapo Mnyanjani hapa Tanga, kwamba kupata habari ilikuwa ni vigumu sana. Je, kulikuwa na njia gani zinatumika watu wa Mnyanjani kwamba wapate wasipelekee habari mpaka zifike Tanga, mpaka zifike Muheza, mpaka zifike, kuna habari gani kwa ikitumika? Ilikuwa ni ngoma. Eh? Kulikuwa kuna ngoma inaitwa ngoma kuu. Umewahi kuziona? Sasa alikuwa Mnyanjani wakiuona wanaipiga ile ngoma. Watu wa Kwanjeka wakisikia wanapiga yao, na wakipiga wa Kwanjeka Tanga imefika wanapiga yao. Ndivyo habari zilikuwa zinakwenda hivyo. Ndivyo. Sasa je, watu wa Mnyanjani wakeshauona wakati huo walikuwa wakeshauona watu wa Mnyanjani mwezi ule pale Tanga hawakuona, watu wa Tanga waendelee, ndivyo hukumu? Hapana. Sasa na hii sasa hivi ni hivyo hivyo. Hivi sasa dunia iko mkononi, si hivi simu, si simu hapa. Sasa dunia sinayo hapa, mimi nayo. Sasa nikipata taarifa sasa hivi nikiona kwamba kumbe Uingereza mwezi umetoka, kuna nini? Si tatizo. Ni watu kutokubali mabadiliko. Mabadiliko yaliyokuja ni hiyo kwamba Mtume Muhammad salama haya yote alikwisha yazungumza, yote haya kisha kuyazungumza kwamba itakuja wakati dunia itakuwa nani, siku itakuwa kama saa, saa itakuwa kama dakika, dakika itakuwa gani. Wadhani watu walio kwamba ni kwamba inakwenda mbio. Saa ni kama dakika, dakika kama sekunde, sekunde kama kitu gani? Kwa sababu leo utakuta habari ya kutoka Mombasa mpaka kufika hapa ni masaa, lakini sasa hivi ni dakika, sekunde tu tunapata taarifa. Ndio maana Mtume hayo, kwa sababu watu wazungumza saa kama dakika kama ndio itakuwa kuna mbio. Haziendi mbio, siku ziko vile vile, ni watu kupata habari kwa haraka tu. Mtume anazungumza hivi kwamba utapata habari kwa haraka, utapata habari kwa haraka, kwa sababu ni wakati unakwenda hivyo. Utakuta jambo la mwaka mmoja leo unalipata kwa siku moja, jambo la miaka miwili walipata kwa dakika mbili, jambo hivyo. Ndio maana Mtume kwamba kutakuja wakati saa ni kama dakika, dakika ni kama kitu gani, kitu gani kama hivyo, lakini zile habari tutakazozipata kwa haraka haraka. Na ni kweli wakati huo walikuwa watu hawalaumiwi. Pale utakapokuwa hakuna sababu ya kufanya hivyo, halaumiwi. Sasa ikifika mahali hapana. Siku moja Kwenda zika sisi hapo Muheza kuna kijiji ndani kaitwaje, tumeenda kuzika kule. Sasa wakati tuko kuzika, shekhe yule aagiza maziwa, umeelewa? Aagiza maziwa kwamba ajiatiwe kule kichwani yule maiti, lakini kuna kauli nasema kwamba kule kichwani kuwekwa kitu kama labina. Labina ni kijitofali, ndio labina, lakini yule shekhe kule alielewa labana ni maziwa. Kaya leta mango ya shekhe, bora na maziwa. Basi ndio nilivyosema, hapana, wacha kwanza watu wafikie, alafu tukae. Watu wakafikia kumaliza, shekhe, bwana sasa amezikwa bila maziwa. Ba, kitabu gani? Hebu twende. Kufika kwamba hii sio labano, hii ni labina. Labina ni tofali, kijitofali. Shekhe akaelewa. Sasa je, utachukulia kule nyuma alikuwa ni apata dhambi? Apata dhambi sasa wakati mpata nini? Maelekezo. Huko nyuma kama alikuwa watu wafanya hivyo, ni mawasiliano hakuna. Sasa hivi mawasiliano yapo. Ukirudi kule nyuma ndikokuwa unapata dhambi kwa sababu ni siku unafungua mchana wa Ramadhani. Unafunga mchana wa Ramadhani, yani siku ya Eid wafunga ni dhambi. Lakini kwa sasa hivi kwa wakati huo nyuma ilikuwa sahihi. Kwa sababu nini? Taarifa zitafikaje? Ilikuwa mtu akiondoka hapa mpaka kufika hija ni miezi mitatu. Sasa hivi utakuta hija hirimiwa hapa, mtu ahirimia hija hapa hapa, pana ndege saa ngapi ayuko Maka, aliko kwenye ihram anafanya hija zake hivi sasa. Mwanzo ilikuwa kwamba uondoke hapa mpaka ufike wapi, mpaka ufike wapi, ufike wapi, miezi mitatu bado hujafika hija. Lakini sasa hivi mtu anakaa mpaka nyumbani kwake, atoka avaa hiramu yake, ahirimia hija, aingia ndani ya ndege enda zake. Ni wakati umekuwa mfinyu, kwa dunia imekuwa nyembamba, lakini wakati ulikuwa dunia ilikuwa ni pana, ndefu, nzito, nyeusi. Lakini sasa hivi nyeupe, si ndio? Ina maana kwamba sasa hivi tuangalia mpira Brazil, au sivyo? Wao muangalia mpira huo, wacheka sasa na yule ale kule, wazomea sasa na mtu kule. Sasa kwani tukubali hili tukatae la mwezi? Tatizo. Mpira saa ngapi? Mpira saa 1 ya jioni, huku sawa saa huku saa 1:30 au saa 2:30. Lakini tuangalia mpira wapi? Brazil. Twacheka, twazomea pamoja, twafanya pamoja. Sasa kwa nini tukubali hili tukatae la mwezi? Ni kweli hali ilikuwa lakini sasa hivi haikuwa hivi, lakini mwanzo ilikuwa mpira watu wasikiliza tu moja redio. Anao mpira sio anao wewe anao wewe basi, lakini hatumuoni. Lakini leo ni kwamba umuona yule alipoanguka, umuona aliponyanyuka, umuona alipokuwa teke, umuona. Hii ni maendeleo ya dunia namna ilivyokuwa ni ndogo sasa hivi kiupana.
Naam Shekhe, jazakallahu khair. Kwa sasa tulipofikia kuna makundi mawili haya.
Na
Unadhani kwamba inawezekana Waislamu kuwa wamoja kwenye hili? Na kama inawezekana, njia gani itumike?
inawezekana Waislamu kuwa pamoja na inawezekana wasiwe pamoja. Kwa sababu gani? Imefika mahali pa imani, ni mahali pa imani. Sasa mahali pa imani mtu alazimishwi, vile alivyoamini atakwenda hivyo hivyo alivyoamini. Lakini kusema kwamba tuwe tuko pamoja dunia nzima kwa ile itakuwa hivyo, sio sisi, sio sisi, kizazi kijacho itakuwa hivyo. Lakini leo kusema pamoja pamoja pamoja, kila kitu pamoja, hapana. Sasa mfano kwani kile kitabu kia Swaika kakiandika nani? Si Mwalimu Bakari hapo Botamta. Yale maneno si yamo wanayaona. Je, wanayakubali? Sasa hayaelewi tu. Lakini ndivyo ilivyo. Sasa hivyo unavyoelewa yeye asome hana. Sasa inabakia imani ya mtu, abakia hivyo, mtakwenda hivyo mpaka siku ya Kiyama. Lakini kusema kwamba eti dunia nzima waamini kwamba mwezi ni mmoja wafanye hivi, lakini hapana. Kuna watu utawatoa huko ndani, kuna watu utawatoa. Lakini si kwamba leo utakwamba wao wote utapata, hapana. Lakini kuna utakaowachoma huna habari, lakini kuna watu unafanyaje? Unawatoa. Lakini useme unyamaze tu bila kuzungumza, lakini bwana wewe ujipata bure bwana, watu hapana, si kweli kama utajipata bure, si kweli. Leo angalia maulidi yasomwa ni watu wazima, ni watoto tu wa shule, watu wazima hawaendi tena, na watu wa shule akikuwa kidogo haendi tena. Sababu gani? Kwamba ashaelewa na anaona kwamba nikiingia pale nachekwa mimi, natoka. Sasa na hivyo hivyo habari ya mwezi, tusichoke ukisema sasa kila siku tunazungumza, zungumza kila siku, lakini kuna watu unawatoa mmoja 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 mmoja.